Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo, ukaguzi wa utaratibu wa ufadhili wa fedha za kushughulikia athari za Covid zaweka wazi ubadhirifu wa fedha. Baadaye zaidi ya mawaziri 60 wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi washiriki mkutano mjini Kinshasa wa kujitayarisha kabla ya mkutano wa mazingira wa COP27. Alafu kisha vizuizi vya kuimarika kwa matumizi ya sarafu dijiti barani Afrika. Tunapiga jicho uafikiaji na mafunzo darasa ya sarafu dijiti moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Barabara kabisa, masalam, karibu popote ulipo. Hiki ni kipindi kinachoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano, taarifa kutoka pembe zote za dunia. Mie ni Lynace Mwashighadi. Tuanze. Baada ya zaidi ya miaka miwili tangu chamuko la Uviko 19 kuzuka, chumi kote duniani kwa hivi sasa bado zinapambana na makali yake. Aidha, nchi kadhaa za Kiafrika zimekuwa zikitafuta kuongeza fedha ili kupiga jeki hatua za kustahimili na ufufuaji wa uchumi baada ya Uviko 19. Kwa mfano kama nchi ama taifa la Namibia ambalo limepokea mkopo wa dola milioni 135 kutoka kwa Benki ya Maendeleo ya Afrika, ikiwa ni awamu yao ya pili baada ya mpango wa usaidizi wa kufufua uchumi wa COVID-19. Kumekuwa na mijadala mingi na misasa ya iwapo fedha hizo zinatumika ipasavyo. Ripoti mpya kutoka kwa muungano wa ufadhili wa kifedha ilichambua jinsi nchi zilivyotumia fedha za COVID-19, ikagundua kuwa ni asilimia 37 ya pesa za kuchipua uchumi baada ya maambukizi ya COVID-19 ambazo zilitumika kwa hatua za dharura za kukinga jamii, wanawake wakipokea chini ya nusu ya fedha kwa uwiano na wanaume. FTC inakadiria kuwa hadi takriban watu milioni 95 wanatarajiwa kusukumwa katika lindi la umaskini mwaka huu pekee kutokana na janga la COVID-19 na ongezeko la gharama ya maisha iliyochochewa na vita vya Ukraine. Awali nimezungumza na Abdul Aguko ambaye ni mkurugenzi mkuu kutoka asasi ya Christian Aid nchini Kenya. Nilianza kwa kumuuliza jinsi mgao wa fedha za COVID umechangia mzozo wa kiuchumi ambao nchi nyingi kwa hivi sasa zinakabili. Tumsikize.
Kulingana na misukosuko, hela zilizopeanwa kulikuwa na bilioni 650, na inashangaza kwamba Afrika iliweza kupata tu bilioni 35 huku Amerika ikipata karibu bilioni 173. Kuangalia hali ya uchumi, nadhani kwamba zile hela kwanza hazikuwa toshelezi kwa nchi mbalimbali. La pili, zile hela zilizopatikana zilitumika na serikali kuimarisha maisha ya wale mabwenyenye badala ya wale walalahoi katika nchi mbalimbali, sana sana Afrika continent. Kisha mwisho kabisa ni kwamba hizi hela tulitarajia kwamba hizi hela zingetumika kuimarisha muundo msingi kama wa afya, barabara na pia hali ya kazi na uchumi, lakini hivi havikufanyika. Ndio maanake sasa kunakuwa na zile shida katika uchumi zetu.
Serikali kwa hivi sasa zinasema hazina fedha za kuweza kukidhi baadhi ya masuala ya msingi. Unadhani ni sera zipi zinafaa kuangaziwa wakati huu na serikali ili kuziba hili pengo la fedha?
Kwanza kabisa nadhani kwamba asilimia 65 kama ya Kenya ya zile ushuru ambazo tunachukua zinakwenda kulipa madeni ambazo Kenya inayo. Kwa hivyo hali ya muundo msingi katika nchi yetu haiwezi ikaimarika kwa sababu hela nyingi za kwenda kulipa madeni. Tungeomba kwamba dola ya jumuiya ya duniani iweze kufutilia mbali zile madeni ambazo tuko nazo. Kisha ya pili, na jinsi ambavyo rais wetu Ruto alipozungumzia, alizungumzia kwamba ushuru sasa unafaa kutozwa wale mabwenyenye ambao wapo katika nchi ya Kenya, kwa sababu mara nyingi wale ambao walalahoi walio na biashara ndogo ndogo ndio ambao wanatozwa ushuru ya hali ya juu na katika kila kitu ambacho wanafanya. Cha mwisho ni kwamba zile hela za zilizotumika kuimarisha maisha ya watu baada ya COVID-19 tungeomba kwamba ziweze kuongezwa zaidi na Afrika iweze kupata asilimia kubwa sana ili kuweza kuimarisha maisha sio tu ya vile miundo msingi, lakini pia maisha ya wananchi ambao wanaishi katika hali ya umaskini.
Na kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Zaidi ya mawaziri 60 wanaosimamia masuala ya kimazingira barani wanakutana katika mji wa Kinshasa Jumatatu wiki hii. Mkutano huo ni sehemu ya maandalizi ya mkutano wa COP27 unatarajiwa kufanyika mwezi ujao huko Sharm El Sheikh, Misri. Mjumbe maalum wa Marekani anayehusika na mabadiliko ya tabia nchi John Kerry anatarajiwa kushiriki katika mazungumzo hayo. Ujumbe kutoka kwa Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Magharibi Afrika ECOWAS unatarajiwa kuwasili Ouagadougou Jumatatu wiki hii katika jitihada za kurejesha utulivu baada ya mapinduzi ya hivi karibuni ya kijeshi. Ni mapinduzi ya pili mwaka huu. Hali ya usalama nchini Burkina Faso na waasi wa Kiislamu yametajwa kama vyanzo vya mapinduzi hayo. Alafu mamlaka ya afya nchini Sudan Kusini imetangaza kifo cha mtu anayeshukiwa kuwa na ugonjwa wa Ebola. Vyombo vya habari nchini humo viliripoti kuwa wizara hiyo ilisema kuwa marehemu alikuwa miongoni mwa wagonjwa watano ambao sampuli zao zilikuwa zikipimwa ugonjwa huo. Nchi za Afrika Mashariki ziko katika hali ya tahadhari kufuatia mlipuko wa ugonjwa huo nchini Uganda ambao kwa sasa hivi umeua watu 7. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde vizuizi vya kuimarika kwa matumizi ya sarafu dijiti Afrika. Tunapiga jicho wafikiaji na mafunzo darasa ya sarafu dijiti. Tusonge mbele. Sarafu dijiti maarufu cryptocurrencies zinaendelea kupokea umaarufu kote barani kutokana na jinsi zinavyoafikiwa malipo ya miamala. Hata hivyo, Afrika huchangia 2% pekee ya thamani ya fedha zote duniani zilizotumwa na kutolewa kupitia sarafu hizo, kulingana na utafiti uliofanywa na kampuni ya utafiti ya Chainalysis. Kiwango hiki cha chini ni kutokana na ukosefu wa mafunzo darasa na utapeli. Takwimu kutoka kwa jukwaa la Gemini zinaonyesha kuwa zaidi ya 40% ya Afrika bado hawajanunua sarafu zozote za kidijitali kwa sababu ya ukosefu wa uaminifu, wasiwasi kuhusu kuterereka kwa bei kutokana na hatua ya kutoeleweka kwa jinsi ya kununua na kushikilia sarafu hizi za kidijitali. Aidha, 40% ya waliohojiwa kote duniani walidai kwamba elimu zaidi ingewasaidia kufanya biashara kwa njia ya crypto ikilinganishwa na 22% waliotaja mapendekezo kutoka kwa marafiki. Na mawali nimezungumza na John Jackson, mwanzilishi na afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Hashpesa, na nilianza kwa kumuuliza hali ikoje hasa kuhusu swala la mafunzo darasa ya sarafu dijiti barani Afrika.
Mwamko ni mkubwa sana. Nikitolea mfano kwa nchi yangu Tanzania hapa, watu wengi wana mwamko mkubwa, wanatamani sana kujifunza hizi sarafu dijiti, kwa Kiingereza wanaita digital currencies au cryptocurrencies. Wana mwamko mkubwa sana, wanatamani kujifunza, lakini changamoto imekuwa ni hawajui wanapata wapi hiyo elimu, kwa sababu kwenye vyuo vyetu bado haijawekwa katika mitaala. Kwa hiyo wanaofundisha ni wengi ni watu ambao wamejifunza nao wenyewe kupitia semina na warsha tofauti ambazo zimefanyika ndani na nje ya nchi, na hao ndio sasa baada ya kupata elimu hiyo wanawafundisha watu wengine. Kwa hiyo watu wanatamani kujifunza, lakini bado hakujawa na mfumo rasmi wa kufahamu kwamba wanapata wapi hiyo elimu.
Je, ni kwa kiasi gani ukosefu wa mafunzo na ujuzi unafanya watu barani Afrika kushindwa kuwekeza katika hizi sarafu dijiti?
Ni kweli mtu anapokuwa hakielewi kitu mara nyingi anapata hofu au anapata uoga fulani, kwa sababu like, kama nilivyosema mwanzo, hakuna taasisi rasmi ambazo zinatoa elimu hii. Kwa hiyo wanapokuwa na uoga wa kujihusisha na hii sarafu dijiti inawachelewesha na wao wenyewe. Kwa hiyo uoga kiukweli naona ni changamoto kubwa sana ambayo bado wanakutana nayo. Kwa hiyo sio wengi ambao wameweza kuwekeza hapana.
Tunaona sarafu dijiti haswa imepokea sifa mbaya kutokana na wengi kutapeliwa, hasa kwa wale ambao wanaamua kuwekeza barani Afrika. Vile vile na serikali za bara Afrika kushindwa kudhibiti sekta hii nzima. Labda usuluhishi unatoka wapi ili kuhakiki kwamba basi sekta hii inadhibitiwa vyema na lile suala la utapeli linaondolewa?
Ni kweli ulichosema ni sahihi. Sarafu dijiti tangu inaanza, na sio sasa hivi tu kwa sababu ya utapeli, hapana, ila ni kwa sababu hata watu walioanza kuitumia mwanzoni Ni watu ambao waliitumia vibaya. Unajua kitu chochote kinaweza ikawa na nia njema, lakini kikifika kwenye mikono ya mtu mbaya anakitumia vibaya. Kwa hiyo sarafu dijiti ni kweli watu wamekuwa wakipoteza, na hii ni kwa sababu ya, nirudi tena, kukosa elimu na nadhani ni nafasi kubwa sana sasa hivi kwa taasisi zetu za kiserikali kutengeneza hizo wanaita sandbox, kama ni pilot au ni mkakati mwongozo wa kutoa majadiliano na mazungumzo juu ya hizi sarafu dijiti.
Naam, katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mhandisi Jean Patrice Keka anatarajiwa kuwa mmoja wa wahandisi wa kwanza wa Kiafrika kurusha roketi ya kubeba satelaiti angani. Amekuwa akitengeneza roketi zake mwenyewe kwa miongo kadhaa. Anasema ubunifu wake kwa sasa hivi utatambuliwa katika historia. Tazama.
Hii inaweza kuwa moja ya roketi ya kwanza ya kubeba satellite kurushwa angani kutoka Afrika. Inaitwa Troposphere 6 na ni kazi ya mhandisi Jean Patrice Keka. Amekuwa akijitengenezea roketi yeye mwenyewe kwa miongo kadhaa.
Ni roketi ya kusafirisha ikiwa na satelaiti ya Kongo ndani. Itakuwa roketi ya kwanza barani Afrika kusafirisha satelaiti ya majaribio.
Mradi huu ulifanikishwa kwa ushirikiano na mhandisi wa Kongo na wa kigeni na kwa msaada wa wanafunzi kama Lisa.
Nilitaka sana kushiriki katika mradi huu. Yeye ni wa kwanza kutengeneza roketi katika nchi yetu, ambapo ni jambo kubwa. Kwa hivyo mimi kushirikishwa inanisaidia sana katika tasnia yangu.
Hili si jambo la kwanza la Keka kutuma roketi angani. Mnamo mwaka 2009 hii ililipuka muda mfupi tu baada ya kupaa. Hakuna aliyejeruhiwa, ila watu walianza kutilia shaka uwezo wake. Hiki ndicho kilichokuwa chumba chake cha udhibiti wakati huo. Mwandishi anamuuliza alijisikiaje ilipolipuka.
Nilihamasika zaidi. Unapofanya utafiti kuna kufanikiwa na kutokufanikiwa pia. Nilielewa kwa nini ilishindikana, ilinipa maarifa zaidi. Watu walinicheka, waliniita kichaa, lakini nimezoea. Niliendelea tu.
Katika miongo ya hivi karibuni, roketi zote zilizorushwa na nchi za Kiafrika zimefanikiwa kwa usaidizi wa mataifa yaliyoendelea zaidi kiteknolojia kama vile Japan, Urusi na Marekani.
Na iwapo ilikupita, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya baraza lake la mawaziri. Mabadiliko haya yalitangazwa na Zuhra Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya rais katika Ikulu ya Tanzania. Alafu baraza jipya la mawaziri nchini Kenya limeondoa marufuku ya kuagiza na kupanda mimea iliyosababisha vinasaba ambavyo vimekuwa vikitekelezwa tangu mwaka 2012. Kilimo na uagizaji wa mahindi ya GMO sasa imeidhinishwa. Mwisho wa Mitikasi hii leo ni Lynace Mwashighadi, panapo majaliwa eka miadi nami.